MFAHAMU RAIS BISHOO Nayib Bukele anayeshangaza ulimwengu. Kabla siendelea zaidi, naomba bonyeza alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu mpya tunazoachia katika channel yako ipendwa ya Kingmaja TV. Katika nchi ya Amerika ya Kilatini yenye vikundi vingi vya kijambazi, makundi ya wizi, utesaji, utekaji na mauaji yanayotokana na vikundi hivi, nchi yenye volkano na matetemeko ya ardhi, anaibuka kijana Bishoo. Kijana huyu anatokea katika familia ya kitajiri yenye asili ya Kipalestina, ambapo walihamia na kuishi nchini humo El Salvador, nchi hatari, huku akitokea kuipenda siasa na kutamani kuingia katika medali hizi, lakini baba yake anamsihi aachane nazo kabisa. Baada ya kugombea umea na kushinda kwa kishindo katika mji mdogo wa Nuevo, ikabidi baba yake asiwe na iana, sasa tu akubali kijana wake ampe baraka za kuendelea na siasa. Kwa kipindi takriban miaka 3 akaweza kufanya mabadiliko makubwa ya kimaendeleo na kupata umaarufu mkubwa sana, na hii ikampa nguvu ya kugombea katika jiji kuu la nchi ya Jamhuri ya Watu wa El Salvador, jiji la San Salvador. Akiwa meya wa jiji hili alileta maendeleo makubwa sana katika ujenzi wa miundombinu, aliboresha elimu, afya, teknolojia pamoja na masuala ya usalama, hata kupambana na makundi ya kijambazi na kupinga ufisadi na kuleta uongozi mpya na si kama uongozi uliozoeleka hapo awali ama zamani. Alifanya vizuri sana, japo kufanya kwake vizuri sana kulimpelekea kupata umaarufu mkubwa sana na kupendwa zaidi, japo kukubalika kwake kulimletea matatizo, kwani chama chake cha FMLN kikamtimua kikihofia harakati zake za kupambana na ufisadi. Hatua hii ikapelekea kuanzisha chama chake cha NI, akaingia ulingoni na kugombea urais. Sera yake kubwa ilikuwa ni kupambana na rushwa na kuhakikishia raia wake usalama dhidi ya makundi makubwa ya kijambazi likiwemo kundi la Mara Salvatrucha. Matokeo ya uchaguzi yakatangazwa akiwa ni mshindi wa kiti cha urais akiwa na umri wa miaka 37, akitokea kwenye chama chake kipya kilichopenya kiurahisi na kupelekea ushindi huo. Japo watu wapo wengine wanaokosoa uongozi wake hasa katika harakati zake za kupambana na ujambazi. Na ni kituko kikubwa kimoja alishawahi kukifanya kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa, yani UN. Rais huyu alitoa hotuba na kujipiga picha, yani selfie. Alipoulizwa kwa nini amefanya hivyo, akajibu na nukuu, "Picha hii ikienda Instagram itapeleka ujumbe mkubwa kuliko hizo hotuba tunazotoa." Anaitwa Nayib Bukele, rais wa nchi ya El Salvador.
Ha golpeado a la juventud, pero es todo lo contrario.
Asante kwa pamoja na sisi.
El régimen de excepción ha apoyado a la juventud.
Naomba subscribe channel hii.
Acabamos de inaugurar un cubo en Mejicanos que se inaugura en nombre de un joven artista, un joven emprendedor, tenía su propia empresa, un joven de los que quisiéramos tener miles de esos.
Asante.
Fue asesinado por las pandillas, antes del régimen de excepción, por supuesto. Su madre me dijo, ojalá hubiera querido que el régimen de excepción hubiera llegado antes, porque mi hijo estuviera vivo. ¿Por qué les cuento esto? Porque eso aplica lo mismo aquí en Soyapango. Aquí había una tasa de 73 homicidios por cada 100.000 habitantes. La tasa en el 2022 fue de 3 homicidios por cada 100.000 habitantes. El año pasado, la tasa de homicidios en Soyapango fue parecida a la tasa de homicidios en Canadá. Los jóvenes de Soyapango ahora tienen la libertad de ser lo que quieren ser. Tienen la libertad de ser artistas, deportistas, de estudiar, de trabajar, de jugar.